Started to wonder.
Yeyote asiye na Yesu, ukifanya maombi lazima kushangaa, lazima sema unapoteza muda.
Any person without Jesus, when you pray, you're going to be astonished. They'll say you're wasting your time.
Na ndio maana Biblia inasema walio wa rohoni hututambua, wasio wa rohoni hawawezi kututambua.
And that's what the Bible says. Those of the Spirit, they recognize us. Those who are not of the Spirit, they cannot recognize us.
Wakati unafanya maombi, aliye wa rohoni anajua kuna kitu kinatokea.
When you pray, the one of the Spirit, they know something is happening.
Kwa maana Biblia inasema anenaye kwa lugha hazungumzi na wanadamu, bali anazungumza na Mungu aliye hai.
And that's what the Bible says. The one who speaks in tongues does not speak to people, but they speak to the living God.
Kwenye maombi ndiko tunazungumza na Mungu wetu.
In prayer, it is where we